Inaweza ikafika wakati hauamini chochote. Kuna mwanafalsafa mmoja ikafika wakati haamini kwamba hata yeye mwenyewe anaishi, because what he was seeing was mere illusions, kwamba haoni kitu kwamba viko halisi. Ni kama vile Yesu alipowatokea mitume, Tomaso alitakiwa aone uhalisia, ndio maana Yesu akamwambia I'm not a ghost, I'm not a spirit, kwamba mimi ni halisi. Lete mikono yako, gusa sehemu ya vidonda vyangu, kwa sababu macho yanadanganya. Unavyomwona mwenzako pengine sivyo alivyo, na ndio maana utakuja kuambiwa wewe yule humjui, kama ungemjua usingeambatana naye. Elewa, alimtahadharisha hata Yesu, ambia huyo mwanamke humjui. Sasa Yesu akiwa na wadhambi na wazinzi anajua watu waliokuwa nao, lakini sisi tunajiambatanisha na watu, na wengine you call them your role models. Unasema fulani ni mfano wangu wa kuigwa, lakini mwingine atakwambia humfahamu. Lakini kwa nini ifikie hali hiyo ya kuto kumwamini mwingine, hata kama akijionyesha kuwa ni mwema, akijionyesha kuwa ni mkweli, na akionekana hivyo kuwa ndio uhalisia wake? Kristo anasema moja kwa moja kwamba wengine tumejizoesha kuishi maisha ya unafiki, hatujidhihirishi jinsi tulivyo. Tena Kristo anatumia mfano ulio hai wa makaburi yaliyopambwa vizuri, lakini ndani yamejaa uozo, ndani ni mifupa. Ndugu zangu, tutajinafikisha mbele za watu, lakini huwezi kujinafikisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Utawakosesha wengine na utawafanya wengine waangamie, lakini wewe mwelekeo wako ni tofauti. Sema mtu anayemkosesha mwingine, maandiko yanatakwambia ni afadhali mtu huyo akafungiwa jiwe na kwenda kutupwa kwenye kina cha bahari. Ndugu zangu, tuushinde unafiki. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.